إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa baraka, amma ba'd. Ndugu zangu wakina mama, mimi naitwa Amiri Zuberi, Sheikh Amiri Zuberi, Sheikh wa msikiti wa Masjid Raudha Lumumba Mwanza. Nadhani kwa taarifa hiyo itakuwa ni fupi na inatosheleza. Ama kile ambacho nimechagua kukizungumza leo, japo kitakuwa ni kifupi, nimeamua kuchagua jambo ambalo linatutia sana sisi katika matatizo mengi. Jambo ambalo linatutia katika matatizo mengi hususan katika masuala ya ndoa na masuala ya familia. Katika sheria ya dini kuna sifa ambayo mtu akiwa nayo inakuwa ni sifa mbaya. Unapoitwa mtu anaitwa mtu fasik. Mtu fasik ni mtu gani? Kwanza ufasik ni kitu gani? Kisha tutauona huko mbele katika kuelezea. Wanatuambia katika masuala ya lugha, kitu kikitoka katika sehemu yake, al-khuruju min shay'in, kitu kikitoka sehemu yake ambacho kinatakiwa kiwe. Mfano, unapochukua mbegu na kupanda sehemu, yale mazao wakianza kuota huwa yanatoa kitu fulani katika lile zao. Wao Waarabu wanasema fasaqatir ratba, wanatumia kutoka kile kitu yani, au ile mbegu kuzaa kumea ikajitokeza, inaitwa ile mbegu imefanya ufasik. Hata paka anapokuwa katika nyumba ambayo kuna panya, mara nyingi sana hawa panya wanapokuwa wanakosa ule uhuru, wanakuwa wanatoka kwa nadra sana katika sehemu zao. Waarabu wanasema kuwaita hawa panya yani fuwaisika, kwa ajili ya kutoka katika yale mashimo. Lakini maana zote hizo tunazochukua ili tuje kupata maana ya mtu fasiki ni mtu gani. Al-Imam Al-Khattabi rahimahullah anasema mtu yeyote anayetoka katika haki kwenda katika batil, mtu huyu anaitwa fasik. Ukitoka katika haki ukaiacha haki ukaenda katika batil, unaitwa fasik. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala anatupa katika Surat Al-Kahf aya 50, pale Allah subhanahu wa ta'ala alipotoa amri kwa malaika kwamba wamsujudie Adam. Malaika walipoamrishwa kumsujudia Adam, aliyekataa ni nani? Ibilisi. Allah anasema fafasaka an amri rabbihi, fafasaka an amri rabbihi, yani kule kukataa kumsujudia Adam akawa amejitoa katika amri ya Mwenyezi Mungu, yani akawa amekaa na amri ya Mwenyezi Mungu, ameiacha haki ambayo ni kumsujudia Adam, akawa amekataa. Sasa jumla ni kwamba ufasiki katika sifa mbaya, ni amri mbaya. Sasa watu wanauliza kwa nini shekhe katuzungumzia maana ya fasik? Tatoa kisa kidogo alafu utaelewa maana ya mazungumzo yangu nimelenga wapi. Kuna bwana mmoja anaitwa Al-Walid bin Uqba. Al-Walid bin Uqba ni ndugu yake na Uthman bin Affan kwa mama. Yaani huyu Walid bin Uqba na Sayyidina Uthman mama yao Ni ndugu. Huyu wakati wa utawala Sayyidina Uthman bin Affan alimpa uongozi katika sehemu inaitwa Kufa. Baada ya Saad bin Abi Waqqas kuwa kiongozi pale, Sayyidina Uthmani alipomuondoa Saad bin Waqqas akamchagua huyu kuwa kiongozi. Huyu alitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kwa Bani al-Mustaliqi kwenda kuwaambia watoe zaka. Sikiza kisa vizuri. Huyu alipotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kwa hawa watu, hakufika kule alikokwenda, akaishia njiani. Akaja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hawa watu wamekataa kutoa zaka na wamekataa amri yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia hizi habari akawa amekusudia kulipeleka jeshi liende likawapige wale waliokataa kutoa zaka na kukataa maamrisho yake. Huyu Ukba ana kisa kidogo ndio uone maswahaba walivyokuwa na utii kuliko sisi katika masuala ya dini. Huyu alikuwa ana mtihani wa kunywa pombe. Ni kiongozi lakini anakunywa pombe kisiri. Siku moja akawaswalisha maswahaba salatul fajr. Na hichi kisa kinatupa mafundisho sisi Waislamu wa sasa, kwa sababu Waislamu wa sasa wengi ni wabishani, wengi hawataki kusoma dini. Huyu kalewa kawaswalisha watu salatul fajr. Salatul fajr ina rakaa ngapi? Yeye akaswalisha rakaa 4. Alipomaliza kuswalisha rakaa 4, alafu alipotoa salamu akawageukia kama hivi. Akawaambia, hal azidukum, je niwaongezeni nyingine kama hizi nne hazijatosha, niongeze zingine? Angalia masahaba utii wao. Na ndivyo tunavyofundishwa sisi sasa katika masuala ya dini. Anaweza mtu akakosea katika msikiti au katika sehemu, lakini kwa kuwa yule aliyekosea ni kiongozi, lazima ufanye nini? Umtii. Hawa wakawa wametii hii amri, lakini wakaondoka kimya kimya mpaka kwa Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthmani wakamueleza matatizo ya huyu Al-Walid bin Uqba. Na wanachuoni wanatuelezea hichi kisa kwa sababu sidhani kama aje imamu kama ni hapa au wapi, salatu subi au salati raka 4 kama mtakubali. Haiwezekani. Kwanza mtu atatoa salamu huko amesimama, au mwingine ataamua kumkana imamu. Lakini tunaletewa visa kama hivi kuona masahaba walivyokuwa jinsi gani na utii. Sasa huyu baada ya kufanya hichi kisa cha kuishia njiani bila kufikisha kile alichoambiwa, Allah subhanahu wa ta'ala akateremshia aya. Na hii aya kama sisi tungeielewa vizuri ingetusaidia sana katika masuala mengi, hasa hasa katika masuala ya ndoa. Allah subhanahu wa ta'ala, kabla ya kuisoma hiyo aya, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika upokezi mwingine ni kwamba baada ya kurudi huyu Walid ibn Uqba akatuma mtu mwingine. Akatuma mtu mwingine. Yule mtu alipokwenda kule alikuwa Khalid ibn al-Walid, masahaba. Akaenda usiku. Alipoenda usiku akawatuma baadhi ya wale walikuwa nao kwenda kuangalia wale watu wakoje katika Uislamu wao. Akawakuta wale ni watu ambao katika Uislamu wako vizuri, wanasali na wamejiandaa. Yani katika mazungumzo yao wakaonekana wamejiandaa kumsubiri huyo atakayetumwa na mtume kuja kuleta nini? Kuja kuchukua zaka. Mtume aliporejeshwa hili jambo, ndipo Allah akashusha hii aya. Hii aya iko katika surati Al-Hujurat aya ya 6. Al-Hujurati aya ya 6. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura hiyo, katika hiyo aya, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, Enyi watu mlioamini. Na wanachuoni wanatuambia katika Qur'ani nzima, ukiona ya ayyuhalladhina amanu, ikiwa kuna amrisho ambalo linaamrishwa kulifanya hilo ni katika ukamilifu wa imani, na ikiwa kuna katazo na katazwa kuliacha hilo ni katika ukamilifu wa imani. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika mafundisho ambayo mengi yanakuwa na uzito kwa sisi, lazima atangulize wito wa imani. Akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, in ja'akum fasiqun binaba'in, atakapokuijieni mtu fasik na habari. In ja'akum fasiqun binaba'in, atakapokuijieni mtu fasik, mtu muongo na habari. Umeona, katika lugha ya Kiarabu Allah subhanahu wa ta'ala kaiteremsha Qur'an katika lugha ya Kiarabu, na haya maneno haya fasiq, in ja'akum fasiqun, hiyo fasiqun binaba'in, yani akukuijia mtu yoyote. Sasa nikikwambia mtu yoyote hapa, anaweza kana akaja baba, akaja mama, akaja mjomba, akaja shangazi, akaja rafiki yako, binaba'in, na habari yoyote, fatabayanu, lazima uithibitishe hiyo habari. Na hapa ndipo tunaposhindwa wengi sana, si waume, si wanawake, si katika familia, si katika ndoa. Atakapokuijia mtu yoyote na habari, ndio mafundisho ya Uislamu. Atakapokuijia mtu yoyote binabain, wanasema nakira, imekuwa nakira kwamba habari ya aina yoyote. Kwanza akikuijia mtu yoyote, injaakum fasiqun, Qur'ani imempa mtu huyu kuwa ni mwongo kwa sababu habari yake ile haina ukweli wa aina yoyote mpaka wewe ambaye umeletewa uthibitishe. Mimi nitawauliza, mtu anaolewa leo, ndoa inafungwa leo, lakini kesho, yani inawezekana leo hiyo akaongea na mama yake, akaongea na shangazi, akaongea, yani lolote litakalomtokea humu ndani katika ndoa, yeye halipimi kwamba hili lina ukweli, kalileta nani, huyu alileta na madhumuni gani. Na mimi nawaambia jambo moja, sheria ya dini ya Kiislamu haijasema mtu akikaa katika ndoa yake tatizo la aina yote amwambie mama yake. Hajasema. Mwenyezi Mungu hajasema hivyo. Wewe unaletewa habari, injaakum fasiqun binaba'in, na habari ya aina yoyote, fatabayanu, fatabayanu. Wasomi wengine wakasoma fatathabatu, yani lazima wewe uletoa habari, sio alileta huyu. Wewe usimwangalie amekuja na amekujaje, wewe ile habari lazima uitafutie ukweli kwamba hii habari ni ya ukweli. Sasa sisi ni matatizo. Kuna mtu ana upara kuanzia saa 1 asubuhi anajipamba, kumbe lengo la kutoka aenda kafikisha habari kwa rafiki yake. Na wewe kwa sababu umemwona yukaja yuko vizuri, wanasema si pamba, si pisi kali, si pamba nini, wewe usikiki, uangalie kitu chochote. Hebu angalia, mtu anakaa bafuni nusu saa au saa nzima, lakini lengo ni kuna habari fulani kaisikia anaipeleka kwa mtu. Na ndoa nyingi sana, ndoa nyingi sana au maelewano mengi kati ya watoto na wazazi katika familia yanaharibika kwa mtu kuleta habari. Na sisi huwa sheria imetukataza asije mtu kaniambia fulani mimi namwamini. Hapana, sheria inakataza, injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, lazima uthibitishe habari. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala, hata sisi wazazi wetu, familia, huyu ndugu yangu, mtoto wa baba mdogo, nani ana uchungu na mimi? Hapana, lazima uthibitishe habari. Ibn Daqiq al-Eid, mwanachuoni mmoja, anasema heshima za Waislamu ni shimo miongoni mwa shimo ya moto. Yaani unapokwenda wewe kuchukua habari kwenda kumchafua mtu, au ukachukua habari kwa lengo la kwenda kuwafikishia watu wagombane, unajua yani umedumukia katika shimo miongoni mwa shimo ya moto. Kwa nini? Kwa sababu Nadhani sisi wenyewe tumesahau kuwa ndoa ni katika miongoni mwa mitihani. Naposema ndoa ni miongoni katika mitihani kwa sababu gani? Hakuna jambo lolote katika dini lazima litakuwa na mtihani. Wewe umeolewa na mume wako, unampenda sana mume wako, unawapenda sana watoto wako, unawapenda sana ndugu zako. Hivi vyote kwa Mwenyezi Mungu vina mtihani. Au hamjui? Allah anasema wanabluukum bisharri wal khairi fitna, takupeni mtihani katika kheri na katika kheri aina yote Mungu atakupa mtihani, na katika shari aina yote Mungu atakupa nini? Mwenyezi Mungu aliposema msinywe pombe, sio kwamba pombe ni haramu alafu itakuwa iko kule na wewe uko huko. Lazima kutakuwa kuna mtihani hapa katikati. Watu wangapi walikuwa wanasema mimi siwezi kunywa pombe, baada ya kupata pesa wamekunywa? Na watu wangapi katika ndoa mke anamfichia siri mume wake kwa sababu anakunywa? Wengi. Sasa hii aya nimeileta kwa sababu gani? Kwa sababu chanzo cha matatizo mengi, yaani kila sehemu wewe unayoiona na matatizo kati ya watu wawili, basi angalia hii aya ya Mwenyezi Mungu inasemaje. Fatabayanu, anasema fatawakafu fihi, yani lazima ukishapokea ile habari kwanza ukae nayo. Hii habari ina ukweli? Ni kweli ya maneno? Sasa wewe ulieletewa hizo habari na ukazipokea, huwa mnasema mna nini? Wanasema nini? Una kifua. Sasa sawa, kifua chako kimepokea, jipe muda sasa wa kutafuta ukweli wa hizo habari. Je, ni kweli? Ndio matatizo hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake kwamba upole ni katika inatoka kwa Mwenyezi Mungu na haraka inatoka kwa nani? Kwa shetani. Mara nyingi sana sisi tunapoletewa habari, yani mtu anakuletea habari kuhusu mume wako kafanya kadha kadha kadha, yani wewe baada ya kutafuta ukweli ile jambo unataka raddatul fi'l, yani unabadilika ili kwamba akuulize kuna nini ili umwambie. Kama ameleta chakula kimenunuliwa, hakuna kupika, huwezi kupika. Atakuuliza unaumwa, ambia siumwi. Yani wewe unatafuta tu kwamba aingie katika sehemu fulani nimfikishie hii habari. Sasa matokeo yake kuna wanaume wengine hawana subira, unamwambia habari ya uongo anakupiga. Na Uislamu umekataza jambo hilo. Mimi nimeanza na hii aya kwa sababu gani? Kwa sababu maisha ya ndoa yana matatizo mengi sana. Maisha ya ndoa yana matatizo mengi sana. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katuambia sisi kiigizo chema kwetu ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msione vibaya nikiwalenga kwa mifano mingine, hapana. Kina mama ambao walikuwa wakati wa Mtume na hawa sasa wako sawa. Sio tofauti, wako sawa. Wako sawa. Mfano, yoyote kati yenu aliolewa anaridhia mume wake aongeze mke mwingine? Mbona msemi?
Hapana. Hapana. Nauma shehe.
Inauma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwoa Safia, nadhani Safia ni katika wanawake wa Kiyahudi. Alipomwoa Safia akaingia kwa wake zake wengine akiwepo Aisha na Hafsa. Hao ndo wake wa Mtume, sio nyinyi sasa. Ndio chukue mfano hapo. Akawaambia, mmemuona? Mmemuona? Neno mmemuona lina tafsiri nyingi sana, lakini Mtume anajua Kwamba wanawake hawana nini? Uvumilivu, hakuna subira. Hakuna subira. Mmemuona fulani? Sikia jibu. Wakasema sisi hatujamuona yote isipokuwa tumemuona Yahudi. Au ni nani? Wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nimeitanguliza ile aya katika kuizungumza, kuiweka sawa, ili kila mmoja wetu ajue katika sehemu aliyopo, sehemu aina yoyote. Lazima katika kanuni za kimaisha hiyo kwamba ukiletewa habari, kwa sababu bila kuletewa habari kama hii huwezi kuwa na wewe na mabadiliko la aina yoyote. Lakini kama unapenda, kwa sababu unasema ukipenda sana kuletewa habari, basi utakuwa ni mtu wa misukosuko mingi. Mtu wa misukosuko mingi. Ndio maana sheria ya dini ikakataza wanawake kutembea, wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula. Kwa sababu gani? Kuna wengine ndani wanajua, kila mmoja anajua tabia zake. Akipata jambo anafanya nini? Anatoka. Yaani anasema siwezi wanasema friji aligandishi. Lazima nikamwambie. Lazima, lazima, lazima. Na shetani kashasimama. Ni mtu mmoja tu. Kuna bwana mmoja alikwenda kununua mtumwa. Akaambia mtumwa ni mzuri sana lakini ana ila hii. Huyu ni mfitinishaji. Akaambia mimi nitamweza bwana. Ni hodari wa kazi. Akaambia sawa, akamchukua. Akakaa naye mwaka wa kwanza vizuri, wa pili vizuri, wa tatu vizuri, wa nne akaanza. Akamwendea mke. Akamwambia huyu baba anataka kuoa. Lakini katika kuoa kwake inabidi uangalie sana, usimkubalie. Akija kukwambia usikubali. Sawa sawa sawa. Sasa aliposikia habari ya kutaka kuoa huyu, akaiweka kichwani. Akamwendea huyu baba, akaambia baba, mama anataka kukuroga. Na katika kuroga kwake ima atachukua ndevu au nywele. Ukilala jifanye kama vile umesinzia, lakini wewe subiri tu utamuona. Akarudi tena huku alikoanzia. Sasa kuna mganga mmoja, ili kwamba asioe mke, tafuta ule nywele wake, ima katika ndevu au katika kisogo. Fitna hiyo. Mtu mmoja anacheza kwa watu wawili. Kwa hiyo leo usiku fanya jitihada ipatikane leo. Akatoka huko akamaliza huko. Sasa leo usilale kabisa leo. Fumba macho tu utamuona na kweli saa 8 saa 9 mke anajisogeza achukue ile nywele, akaamka mwanamume na kisu akamchoma. Hiyo fitna ya maneno. Sasa ndoa kama ndoa lazima yatakuwepo mapungufu. Hakuna mtu kamili katika ndoa. Na kama hakuna mtu kamili katika ndoa, basi lazima yale yanayotokana na upungufu kila mmoja ayachukulie kwa kadri ya uwezo wake kuyarekebisha au kuyajazia pale. Sisi leo tunasikiliza ulimwengu ambao sio wa Kiislamu. Unatoa kelele sana kwamba mwanamke lazima awe huru. Na neno huru wanalichukulia wanawake wengi kwamba ni kule kuvaa nguo, mavazi ya ajabu, kufanya nini na nini. Mimi nitawapeni mfano mmoja. Mliona wakati wa corona watu walikuwa wanapeana mikono? Eh? Kwa nini? Wanaogopa kifo. Wanaogopa kufa. Na zile barakoa zilikuwa zinavaliwa kwa sababu gani? Msikitini walituambia tuswali mita 1. Lakini vile vyombo vya starehe vingine vyote vilikuwa vifunguliwa, watu wanaingia wanachanganyana. Angalia mwanadamu alivyokuwa sasa.
Mwenyezi Mungu kamwambia mwanamke ajistiri, lakini limetokea tatizo la corona, kila mmoja unaambiwa, kila mmoja alikuwa anahofia, kila mmoja. Na sio kwamba huwezi kufa, utakufa tu, hata kama sio kwa corona, kwa kitu kingine utakufa. Lakini tumeonyesha kama Mwenyezi Mungu akitupa mtihani katika jambo dogo, huwa tunamkumbuka nani? Kuna watu walikuwa wanaswali kwa sababu ya corona. Anaingia msikitini kabisa. Akiingia msikitini anapumua vile kama kuona hewa inaingia inatoka vizuri, ni kwamba asiendelee kufa. Mtihani. Mimi nimechagua hivi vitu kidogo kidogo kwa sababu ya mwanzo wa mhadhara wetu katika masuala ya ndoa, masuala ya mapungufu mengi yapo. Mapungufu mengi. Lakini sasa sisi ambao ndio tunaolengwa na hii masuala ya ndoa, tunachukuliaje mapungufu? Kuna aya moja ambayo nitapenda kila mmoja aiandike na akifika nyumbani aisome, aone kuwa Mwenyezi Mungu katika masala ya ndoa amelenga kitu muhimu sana katika maisha. 19 An-Nisa. Mimi nimechukua kipande kidogo tu. 19 An-Nisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa in, hapa anazungumzia wanamume, anawazungumzia waume. Na wanachuoni wanatuambia likiwa tamko kwa waume na likawa halina katazo kurudi kwa wanawake, linarudi na kwa nani? Kwa wanawake. Anasema fa in karihtumuhunna, yani ikiwa nyinyi waume mtachukizwa na hawa wake zenu, ikiwa nyinyi waume mtachukizwa na wake zenu, fa asa an takrahu shay'a. Umeona? Huenda mkachukizwa na kitu chochote. Shay'a imekuwa nakira, kitu chochote, chochote, tabia, maneno, yani kitu chochote kwa mume wako au kwa mke, chochote hicho kilichokuchukiza wewe kiwepo au kisiwepo, lakini Allah anasema fa asa an takrahu shay'a, huenda mkachukizwa na kitu chochote. Uone watu wanaishi katika maisha ya ndoa miaka 10, miaka 7, linakuja kutokea jambo kutafikiri kama vile wameoana jana na huyu ameliona jana hiyo hiyo. Kabadilika. Kabadilika nini? Siku hizi amekuwa msemaji sana. Sawa? Sasa Allah anasema hichi kilichokuchukiza mpaka unatoka. Na siku hizi katika masuala ya dini kuna matatizo mengi sana. Yaani mke yuko katika ndoa lakini ameonewa. Katika kuonewa kwake kaachukua uamuzi, anachukua uamuzi yeye wa kutoka katika nyumba yake, anakwenda kwao. Na mke hawezi kutoka nyumbani kwa mume wake bila kupata usaidizi kati ya wazazi au ndugu. Sasa kutoka, ndo maana Sheikh akazungumza hapa, huku kutoka kwako ukaenda kwenu, ikiwa huyu mume ataridhia wewe ukae huku. Sasa nawauliza nyinyi, mtanipa jibu. Ikiwa huyu wewe umetoka bila kuomba ruhusa kwake, ukatoka umeenda kwenu, yeye yuko kwake, mkaanza mawasiliano, bana muombe msamaha Mungu bana, rudi, wewe hutaki kurudi. Kwa bahati mbaya, mimi nasema bahati mbaya, ukapata mtoto. Huyu mtoto ni wa nani? Kina mama sio wauliza. Sio mtoto, unajua wewe ndio utakayekuwa umemzaa. Sana kuuliza wewe. Uniambie huyu mtoto ni wa nani?
Ni hivi, wewe umetoka nyumbani kwako bila ruksa. Sawa? Umekwenda kwenu. Wazazi wamekupokea, umekaa. Bahati mbaya akapatikana mtoto. Wewe yani ulitoka kwa mume wako umepata mtoto huku ukiwa huku. Huyu mtoto wa nani?
Sijaelewa ustazi, umetoka kwa mume wako ukiwa na mimba?
Umetoka kwa mume wako huna mimba. Mlikuwa mnaelewa, sema sasa kujibu ndio matatizo. Wa mwanamke, mtoto wa mwanamke, mtoto wa mwanamke katika ndoa, kuna mtoto wa mwanamke katika ndoa. Ndoa ipo, kuna mtoto wa mwanamke. Yaani wewe ukimbie ndoa yako, uende ukakae labda Singida, Shinyanga miaka 10 ukazaa watoto hata watano. Hao watoto watano ni wa nani? Si wafundishi. Sababu kuna wengine wanasema nimemsikia shehe anasema. Yaani mume akifa wote hao unawaleta wanarithi hapa. Na sheria ya dini haiwezi kuwakataza. Kwa sababu umezaliwa ndani ya ndo madhara ya kwenda kinyume na ndoa. Huyu ambaye kakuruhusu wewe umekwenda kwenu, kwa sababu ruhusa manake akufuatilia, inatakiwa atoke aje kwa hapana, huyu ni mke wangu, rudisheni huku. Kuna watu wengine ndio hivyo sasa, mnakuwa mnakaa mnazoea mpaka hawakane kisheria, mpaka hawakane sheria. Na hapo ndipo penye matatizo mengi. Naambiwa si mtoto kazaliwa nje ya ndoa anarithi. Sasa Allah anasema fa'asa an takrahu shay'a, wenda mkachukizwa na kitu, tabia, maneno, labda kuna kitu fulani kimetokea. Lakini Allah sasa kwa uwezo wake anasema wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, hicho kilichokuchukiza wewe. Sasa sijui kama ndio maana akasema imani inatakiwa mtu awe na imani sana. Hivi kitu kilichokuchukiza wewe Mwenyezi Mungu anaweza akakijalia ikawa kina kheri kwako? Ndio. Akasema kile ambacho kinakuchukiza wewe katika ndoa ukakivumilia na kukuombea dua. Sio wewe uko katika ndoa alafu unakwenda kuomba dua, ya Rabbi subhanallah, Mwenyezi Mungu muondoe huyu afe kabisa, kama kesho mimi nirithi. Hizo sio dua. Huo sio kusubiri. Mwingine anasubiri kaishaka tamaa kwenye mali. Yaani wewe mke anakwenda kusujudu anamwombea mume wake afe. Na huyu naye anasujudu anasema mbona ugumu Mwenyezi Mungu muondoe bwana. Kuna ndoa fulani ilikuwa ni vichekesho. Wanaamka wote kuswali usiku. Hiyo qiyamul lail usiku. Ndio maana Mwenyezi Mungu anayajua leo katika nyoyo zetu. Mume anaswali, imamu, mke nyuma. Huyu imamu anamwombea dua maamuma afe. Na huyu maamuma anamwombea dua imamu. Ya Rabbi, mimi naomba nibaki na watoto. Huyu aondoke tu afe. Sasa kuna siku hizi hutuba hizi mawaidha nini kusikiliza, Sheikh anasema Mwenyezi Mungu anaweza akaweka maadui wawili sehemu hii moja, na Allah anaweza akapitisha riziki. Hayo maneno, Allah anaweza akapitisha riziki yako kwenye mgongo wa adui yako. Wanasikiza wote, wote wakanyanyua mikono, Mwenyezi Mungu umesema kweli. Mpaka siku anakuja kuambiana kama mimi nilikuwa nakuombea dua ufe, na kweli baadaye, baada ya kuwa kila mmoja kuyatoa yale alikuwa nayo katika moyo wake, mpaka leo wako katika ndoa. Ndio maana nikasema Allah anasema katika masuala ya ndoa, tunachokosea sisi ni kwa sababu ya kitu hichi kimoja.
Likitokea jambo la aina yoyote kati yako wewe na mme, mnatakiwa kwanza nyinyi watu wawili, watu wa si baba. Mwenyezi Mungu hakusema baba, hakusema mama, hakusema. Tunafanya makosa. Na wanasema watoto wa kike wanawapenda sana mama zao. Unamuumiza mzazi unapokwenda kumwambia matatizo yako katika ndoa. Yakabili mwenyewe. Na hizi ndio matatizo. Unaona simu hizi, simu za matatizo sana. Mama, huku kuna habari, kuna kadha kadha kadha, unamwacha mama, unaona kama mama kakupuuza. Shangazi, bibi, hapo unakuza mgogoro. Unakuza, zungumza naye. Kweli wewe unakwenda kwenye kikao cha mwenyekiti, sijui nani, katibu, unaanza kuzungumza mambo yako ya ndani kana masuala ya ndoa, sheria ya dini inasemaje? Na naona sema mimi nikifika pale ndo ushoga huo. Nikifika pale nitazungumza kila kitu, siachi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an al-Karim, natoa mfano, anasemaje? Ikiwa mtu anataka kumwacha mke aoe mke mwingine, sawa? Na huyu mmoja akawa amempa qintar. Qintar ni mali ambayo haina idadi. Allah anatukataza, unasikia anasemaje? In aradtum istidbala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhunna shay'a, msichukue kitu chochote. Kwa nini? Kwa nini msichukue kitu chochote? Wa kaifa ta'khudhunahu wa qad afdha, hivi utachukuaje kitu ulichompa mke wako hali ya kuwa mmeshavaana? Umeona lugha alitumia Mwenyezi Mungu, afdha, yani kila mmoja kawa wazi kwa mwenzake. Lugha anayotumia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wewe unashindwa kujistiri, unakwenda kwenye kikao unaanza kuzungumza, alifanya hivi, na unaona raha kabisa, yani kama vile ushujaa. Mimi katika vitu ninavyopinga napinga kabisa hivi vikao. Kikao huwa ni kitu cha mwisho kabisa kabisa, yani mmeshindwa kuelewana kabisa. Hapo sasa ndo anasema in wajadtum shiqaqa. Shiqaqa ni mpasuko. Sasa hapa hakuna kitu kinachorudi. Na siku hizi kina mama ni wajanja sana. Siku hizi nawaambia ukweli sasa, huu ukweli kama utakuwa unauma, usimpe talaka mke wako wa maandishi. Unajua kwa nini? Mkiniambia kwa nini nitawaambia. Mnajua kwa nini? Siku hizi kuna vitu hivi, atakayefanya ajua anamkosea Mungu, atakayefanya ajua anamkosea, na mimi simo. Mke akipata cheti cha ndoa na akapata talaka, vitu hivi, basi anakwenda kushtaki sehemu yoyote na mnagawana hiyo mali. Maana siku hizi wewe jifanye fundi, unaandika sijui fulani fulani. Kuna watu nyinyi mna marafiki zenu mnawajua. Unajua hii habari tafuta fulani. Si ndio hivyo? Hii habari kuna nani wanasema? Kuna majina yao. Kuna rafiki yangu mmoja bana. Chosti. Tamuita Chosti. Umeelewa? Yaani angalia sasa, yani anajua hii habari jinsi ilivyo, nitamuita fulani. Ndio maisha tulionayo. Hii nitakwenda kwa fulani. Salamu alaykum bwana. Sheikh, nakuja hapo. Nakuja sasa hivi. Haya inshallah. Na yule anajua kuna kitu. Umeelewa? Mimi nishamsaidia ndugu yangu mmoja, japo alikuwa amekwama. Kakwama kabisa. Mke kampeleka ofisi za BAKWATA. Akaniambia, Sheikh, mimi katika hii talaka nilikuwa nimeandika Kiarabu. Anajua Kiarabu, sasa sijui alikuwa ameandikaje. Nikamwambia wewe ikatae. Ikatae hii talaka. Alafu kisha kataa, mwambie wewe ni mke wangu, twende tukaishi. Umefika katika baraza lile, watu wengi.
Anauliza vipi? Na huyu mke wangu mimi sina matatizo naye. Mama fulani twende nyumbani. Ambia la haula wala quwwata illa mimi niende kaishi na wewe wakati umenipa talaka. Ambia mimi talaka mimi najua Kiarabu, sijui kuandika mimi. Umeona? Lakini sisi matatizo ya ndoa wanasema wana elimu ya jamii, mke na mme, mke na mme, mara nyingi sana matatizo yanayowahusu wao huwa yanatokea na wao wenyewe. Sawa? Sasa kama yanatokea watu hao, kwa nini mshirikishe watu wengine wa nje? Mimi nawalaumu sana kina mama, kwa sababu ukiingia kwenye mitandao ya jamii utaona watu jinsi walivyo. Ndoa siku hizi za Kiislamu zimegeuka. Ndoa za Kiislamu zimekuwa kama ndoa za kikafiri. Ndio wanasema shaka ndoa za mkeka. Siku hizi lazima mtu akiolewa lazima utafute ukumbi. Utafute ukumbi. Na huo ukumbi watu wanakwenda kufanya mambo ambayo ni haramu. Hivi sasa unajua maisha ya ndoa, nawatakia watu wawili waende safari moja ndefu sana katika maisha yao. Yaani ukitoa swala la ndoa lile la mtu kuozeshwa, kama imesomwa aya, hadithi, vitu vyote vinavyofanyika, vitu vyote ni ambavyo sio vya Kiislamu. Wewe Muislamu anakwenda kuoana Muislamu, anakwenda ukumbini alafu anaambiwa bia tamu. Astaghfirullah, bia tamu. Muislamu anazungumza kwenye ndoa, anaimbiwa na bibi harusi ndio anacheza sasa bia tamu. Wakati bia hiyo ni haramu. Leo katika nyumba za tatu za Waislamu, nyumba hizi hiyo nasema mtaniambia, usipokuta nyumba moja kuna watu wana mashetani wawili, basi nyumba ya pili kuna mashetani. Kweli si kweli? Si nyinyi mnaojua. Kwa sababu gani? Kuna kitu kinaitwa husda, kuna kitu kinaitwa vijicho. Umeelewa? Haya ni maradhi ambayo Waislamu wengi yanatupata. Mtu anaolewa anakwenda kuweka picha yake katika mtandao wa jamii, anasema nashukuru Mungu. Anamshukuru Mungu sio kwa kupata mme. Anamshukuru Mungu kwa kuweka picha yake katika nini? Umeona? Jicho hili kukutizama, jicho lina athari. Jicho lina athari. Hata watoto, hao watoto wadogo hao, watoto wadogo. Ndio maana kuna shekhe mmoja alikuwa anamsoma katika kitabu chake, anasema mtoto mdogo unapokwenda kwa watu au wanapokuja watu kwako, yani wewe umemshika mtoto wako hapa, kabla ya kumtoa mkinge, msomee kwanza kabla ya kuwapa watu. Lakini si anakuja shangazi mpe. Wewe kila mtu nampa matokeo yake. Mtoto siku hizi halali usiku, analia, anaweseka. Mara kaja miaka miwili mitatu ana mashetani. Katoa wapi mtoto? Wewe mzazi. Chukua mfano wa Yusuf, Abdullah Yusuf. Yusuf alifanya nini? Aliota ndoto. Alafu baba yake akamwambiaje? Ndoto. Sasa wewe unaweka sura. Ndio maana sasa hivi mashehe wanaosoma ruki wanapata watu wengi. Lazima tu itapatikana. Sasa na hivyo hivyo katika masuala ya ndoa. Masuala ya ndoa ya Kiislamu kwa mke ambaye anaishi, yani Muislamu anaishi kizungu. Tatoa mfano, ona mikono. Sheria ya dini ya Kiislamu imekataza mwanamke kumpa mkono mtu ambaye hahusiki naye. Mkono tu, salamu alaykum mkono. Salamu alaykum toka kwa mdomo. Sasa wanaokuja nyumbani wewe unawapokeaje? Na kuna wengine mafundi akishika mkono hauachi. Salamu alaykum, sema jamani hapo. Sasa kataa. Uislamu ndio unaokataza kufanya hivyo. Sio kama mimi nimejitungia, hapana. Hata mapambo Katika sheria ya dini unatakiwa wewe wajue ni watu gani ambao wakiwepo nyumbani naweza nikawadhihirishia mapambo yangu mimi, na watu gani ambao hawaruhusiwi kufanya hivyo. Sheria ya dini imezungumza. Sasa sisi hatutaki. Siku hizi wanasema kuna nini? Kuna darasa. Darasa la ndoa. Darasa la ndoa sawa, mnafundisha maneno gani? Maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Mtume. Mnafundisha uvumilivu na subira na nini. Lakini kuna mambo mengine yanafanyika mule ya ajabu kabisa, mtihani kabisa. Sasa hii aya moja ina mambo mengi ambayo tunatakiwa tuangalie sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio muweza wa kila jambo. Kaegemeza kujalia kheri katika jambo lenye kuchukiza. Na hili kwa mwanadamu ni vigumu sana. Yaani wewe unamchukia mume wako tabia yake fulani, lakini Allah anakutaka umvumilie na umuombe kheri. Mwenyezi Mungu anaweza akafanya nini? Akabadilisha. Na hilo gumu gumu sana. Kuna mwanachuoni mmoja katika salafu saleh anasema mimi nilikuwa nikimkosea Mwenyezi Mungu. Sikia anavyosema, nilikuwa nikimkosea Mwenyezi Mungu, na wewe naomba uchukue hilo neno. Nilikuwa nikimkosea Mwenyezi Mungu, napata athari ya yale makosa na kumkosea Mwenyezi Mungu katika mambo mawili. Na wewe tafuta hivyo katika maisha yako na mume wako au maisha na wazazi au kuna nani, hilo lipo. Ukimkosea Mwenyezi Mungu nje, lazima athari ya makosa yako ataileta wapi? Ndani. Hawezi kuacha Mwenyezi Mungu. Anasema nilikuwa nikimkosea Mwenyezi Mungu, naona mabadiliko kwa mke wangu na mnyama wangu. Mke wangu anisemeshi vizuri, kakasirika. Kumbe kwa sababu gani? Ya makosa ninayofanya mimi. Sasa mimi na wewe katika masuala ya ndoa au katika masuala ya jamii ya undugu, unaishi na familia, unaishi na mama na wazazi, ukiwa unamkosea Mwenyezi Mungu nje, Mwenyezi Mungu hawezi kuacha salama ndani. Lazima athari ya yale makosa yatakufanya nini? Yatakuharibia mahusiano yako, kama si baba au mama au shangazi au mjomba au mme. Umeona? Alafu vile vile sisi tunashindwa kupima. Tunashindwa kupima. Wanasema almuwazanatu baina almasalih walmafasid. Unapoona ndoa imefika sehemu sasa una tamaa nayo, huwezi, hutaki, pima. Pima kati ya mema na mabaya. Ya nani? Ya nani? Pima, kaa kabisa na anga. Hili moja kanikosea hili. Sasa usikute kuna mema 40, mabaya 10. Nakosea. Na wanasema wanachuoni, ikiwa wewe ndio utakuwa sababu ya kumsababisha mume wako mpaka akuache, sawa, ili uolewe na fulani unayempenda, basi Mwenyezi Mungu naye huko kunakokwenda naye atakuletea kitu kingine. Wanasema kama atadinu, kama atadinu tudan. Yaani wewe ukikopa 500 utalipa mia ngapi? Hiyo 500. Sasa kuna wengine angalia hata kwa waume, mtu anayeoa mke wa pili, ikiwa ni sababu za kumcha Mwenyezi Mungu na sababu ambazo za msingi, Mwenyezi Mungu anamfanyia kheri. Lakini ikiwa kama anaoa mke wa pili kwa sababu ya kumkomoa mke wake au kwa sababu gani, ndio anakuwa mbuzi katika simba wawili, huku kuna simba, simba ya mbuzi katikati. Unashangaa mume wenu kila siku na ukwenda kwa Mungu anabadilika. Jamani, anaumwa. Mawazo tu. Kumbe kafanya nini? Kakosea.
Na haiwezekani katika swala la maisha ukimkosea Mwenyezi Mungu. Ndio maana nilikuwa namsikia shekhe mmoja, na hii nawapeni faida, anasema hakuna ibada kubwa kwa Muislamu kama kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Baada ya salati al-fajr, sio baada ya salati al-fajr, baada ya salati al-fajr hakuna ibada iliyo bora inayozinda, anasema haiwezi kulingana na kusoma Qur'ani au kuswali kama kuomba msamaha. Allah anasema bil ashari hum yastaghfirun. Wa bil ashari, ukisema astaghfirullah sasa hivi, ukasema astaghfirullah saa 10, ukasema astaghfirullah saa 1, ukasema astaghfirullah saa 9 usiku, ukasema astaghfirullah baada ya alfajr, ile baada ya alfajr ni bora kuliko zote hizi. Kuomba msamaha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Lakini sasa sisi hatuombi msamaha. Sisi kila siku tuko sawa na mambo yetu yanakwenda kukwama. Kuna mtu mmoja aliambiwa akachinje. Angalia athari ya mambo mabaya yaliyotuijia katika maisha. Anamuuliza shekhe, mbuzi gani? Wa rangi gani? Wewe ukishamsikia mtu anakuambia kachinje mbuzi mweusi, basi wewe tia nini? Japo mtakuwa mnawapenda. Fanya hivi, alama nyekundu. Hakuna ibada iliyo nzuri kama kuchinja. Hata wewe ukiona mume wako haeleweki, unakwenda tu hapo wapi? Igoma, unachukua mbuzi, unachinja, unatoa sadaka. Mwenyezi Mungu naomba mtu fanye nini? Mtengeneze nani? Mume wangu akae sawa. Lakini mnafanya hivyo? Utakuta mtu yuko Igoma pale, jasho limemtoka, anatafuta mbuzi mweusi. Mbuzi mweusi. Mbuzi mweusi ana nini sasa? Sheria imekwambia chinja. Chinja mnyama ambaye yuko amekamilika, hana aibu ya aina yote, hana chongo, hana wewe unakwenda kutafuta mbuzi mweusi wa nini? Alafu sasa unajua tabia mbaya kwamba vitu vingi sana vya ambavyo vinapingana masuala ya Kiislamu, mashabiki wake ni kina nani? Wanawake. Hata mkatae leo mtu akija kaandika hapo na dawa mapenzi ya mvuto, watakimbia wanawake. Sijui kwa nini. Anaambia dawa ya utajiri. Huyo mwenyewe dawa sio tajiri. Kwa nini asifanyie yeye mwenyewe? Unaona? Kwa hiyo katika maisha ya ndoa nakumbusha kidogo kwa muhtasari, alafu nitoe, mimi nataka nafasi nyingi sana maswali nisikie. Tumezungumza kanuni ya kupokea mambo. Hii inamsalimisha kila mmoja katika masuala yote aliyokuwa nayo, ima katika ndoa au katika jamii au katika sehemu anayofanyia kazi. Upokeaji wa jambo unaloletewa. Upokeaji wa jambo unaloletewa. Kwa sababu ukipenda sana kupokea utakuwa yeye wamraatuhu hamalatal hatab. Yaani unapokea kuni unawasha, unakwenda unawapelekea watu waungue. Akikuijia mtu wa aina yoyote na jambo, basi lazima ulifanyie usahihi, fatathabatu, ulipatie uthibitifu kwamba jambo la kheri. Na vile vile katika maisha ya ndoa unaweza ukachukizwa na jambo la aina yoyote lile, lakini hilo linalochukiza Mwenyezi Mungu akajalia likawa na kheri kwako. Hayo ndio mambo mawili nipenda kuyazungumza kwa katika ufunguzi wa darasa langu hapa, lakini kama Sheikh alivyosema ametoa fursa kuniachia mimi maswali. Sasa naomba maswali yawe na uwezo wangu mimi mwenyewe binafsi, yakiwa makubwa sana yakinishinda atakuwa tabu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naomba kuuliza, tumeambiwa hapa miongoni mwa madhambi makubwa ni mwanamke kumpa nasaba mtoto Yani kumpa nasaba ambayo sio yake.
Ndio.
Lakini vile vile umetueleza hapo kwamba mwanamke anapopewa ruhusa au akaondoka nyumbani kwake kabla ya talaka, akaenda akaishi sehemu miaka kadhaa, akazaa watoto, wale watoto wana haki kwa huyu baba. Sasa hapo nilikuwa naomba ufafanuzi kidogo, kwa sababu tumeambiwa kwamba kumpa nasaba mwanamke ambaye si mtoto ambaye si wa huyo baba ni miongoni mwa madhambi makubwa. Sasa hili limekaaje?
Hilo limekaa hivi kwamba kati ya mme na mke wanapokuwa na tofauti na mmoja yani na ile tofauti yao ikafikiana kwamba wakatengana, yani huyu akaamua kutoka kwenda huku na huyu akawa huku, wafanye haraka sana kuyamaliza haya. Wafanye haraka kufanya nini? Ima ndoa iwepo, au kama ni masuala ya talaka au masuala ya kujivua. Kwa sababu huyu anakuambia tukikaa miezi 6 ndoa imevunjika. Hakuna ndoa inayovunjika miezi 6. Ndoa ina mambo yake, yakikamilika ndoa inakamilika. Na ndoa ina mambo yake, yakifanyika ndoa inafanya nini? Inavunjika. Sasa wewe uko umetoka kwa mume wako umekwenda kwenu, na huyu yuko kwake, ndoa haijavunjika, na wewe unahesabika kuwa ni mke wa haya. Ukipata mtoto, mtoto wa nani? Sio nauliza mtoto wa nani? Mtoto wenu. Mtoto sio wewe unakuwa umeingiza kwenye nasaba, sio wewe. Sheria inamtambua kama yule mtoto ambaye kazaliwa ndani ya ndoa, sio wewe. Yule akumweka kwenye nasaba, wewe unajua kama mimi labda nimefanya uchafu, leo nimepata mimba, huyu mtoto atakuwa sio wa huyu. Lakini hivyo hivyo kakaa kimya. Lakini huyu ambaye yuko kwenu na huyu yuko huku, inatakiwa mume afanye haraka. Ima ndoa iwepo, hata kama kutakuwa kuna talaka moja au mbili, au unajivua na ndoa, lakini wewe huko huko naye kakaa huku, anajua kabisa yule ni mke wangu. Akipatikana mtoto ndani ya ndoa, mpaka afanye kitu kinachoitwa kufanya nini? Al-li'an. Al-li'an ni mume kumtuhumu mke wake kuwa anakwenda katika masuala ambayo ya kinyume na sheria, umeelewa? Na akifanya hivyo, akienda kwa kadhi, wakiapizana, ndio jambo pekee la kisheria ya dini ambalo wakifanya mke na mume hawawezi kuoana maisha. Inaitwa al-li'an. Mnakwenda unaapa hivi na hivi mpaka mara 5. Umeelewa? Na yeye yule mume amkane yule mtoto kama sio wangu. Lakini asipomkana ikawa message, naomba na shida 20,000, wa inatumwa. 20 20 mara mtoto, 20 20 mtoto. Kafa. Wewe utamkataliaje mirathi? Huyo shehe gani atakayemkatalia huyo asirithi huko? Sheria inamtambua. Sio kwamba wewe ndio umuingiza, sheria. Watu wawili wameoana, sawa? Mtoto yoyote akipatikana humu ndani, yoyote vile, ni mtoto wa wao. Sasa ni mme sasa kukataa. Na sisi mara nyingi tunapendaga ushabiki wa maneno. Maneno ni mabaya sana. Mimi najua sio mtoto wake, wewe unajua kama nani? Sheria haikutambui hata kama atakuwa ni baba, mama. Inatakiwa yule mume afanye nini? Amkane. Asipomkana yule mtoto anafanya nini? Anarithi. Naam. Wa salam.
Kajasho kidogo kamevuja, maana tumezoea mtoto wa nje ya ndoa ni yule ambaye mama amempata kwa baba asiyekuwa mume wake. Unaona? Ehe. Sasa pia zamani kule tulikuwa tunasikia kwamba kitanda hakizai haramu. Sasa mimi leo ndo naliona hili sasa. Kumbe ile lugha kitanda hakizai haramu ni ya kweli kwa mujibu wa jinsi ulivyojibu, eh. Sasa siku hizi ukizungumza labda ili kumweleza mtu anakwambia hadithi, aya, Hadithi haya, wala hata tungepata kisa.
Kina mama nyinyi mna matatizo. Na mimi lazima nitawaambia kwa sababu gani? Kuna mambo mawili. Na hayo nitayaweka dada yangu siku yote akiniita huko nitakuja kuyazungumza. Leo nitawaachia hivi. Kuna watu wamekutana hawa wawili. Mambo yao ya uchafu akapata mtoto. Baada ya kupata mtoto kila mmoja akaenda, huyu akaenda kushoto akaenda kulia. Hawa sheria wala haiwazungumzi. Hawa wanaenda na uchafu wao. Lakini kuna watu wamekutana. Huyu hana shubha ya kuwa na mme na huyu hana shubha ya kuwa na mke, wamekutana kama wao, wakapata mtoto kisha wakaoana. Sheria inasemaje? Ha? Mimi nimeuliza kwa mtego na nyinyi mmeingia katika mtego wangu ule ule. Sisi tunawaambia kina mama mara nyingi sana katika masuala haya ya kidini, kuna masala mengine ambayo sheria ya dini ya Kiislamu inapozungumza, inazungumza katika kulinda watoto. Uislamu haujaacha mtoto ambaye wazazi wamekutana. Umesikia? Wamefanya uchafu, wameoana, yaani wamepata mtoto kisha kaoana. Huyu mtoto atakuwa atakaje? Mtoto wa nani kwanza? Mtoto wa mama. Mtoto wa zinaa alafu mtoto wa mama. Sema hivyo mtoto, usianze mtoto wa mama, anza kwanza mtoto wa zinaa alafu mtoto wa mama. Kwa nini useme mtoto wa baba?
Walikuwa hawajafunga ndoa.
Walikuwa hawajafunga ndoa. Kama hawajafunga ndoa, kwa nini mseme mtoto wa mama? Si ndio? Kwani ukafunga ndoa mpaka awe mtoto wake? Ndio nakwambia jifundisheni mambo ya dini na haya maswali akija shehe yote muulizeni. Sio mimi lakini. Mimi siku nikija nitakuja kuwaambia kivyangu. Nimewaambia aina hizi mbili. Kuna watu wamekutana, wamepata watoto, kila mmoja kaenda kivyake. Sheria wala haina habari na hawa. Sheria inaangalia hawa watu wawili ambao katika vurugu zao wamepata mtoto kisha wakaoana. Na mimi makusudia kusema hivyo. Kama dada siku akinipa taarifa mapema, nitakuja na kitabu tutawasomea. Kuwasomea muelewe, sio tena kila mmoja aanze speed ya kila mmoja aelewe kwamba hili limenitokea mimi, tuko na mume wangu labda tumepata mtoto. Unajua kuna mimi naonaga vibaya sana watu wako saba, watoto saba. Watoto wawili hawa nje ya ndoa, hawa ndani ya ndoa. Umeelewa? Hawa wananyimwa mirathi. Wakati kuna wanachuoni wamezungumzia masuala hayo. Huyu ni tofauti na huyu ni tofauti na yule ambaye yani huyu kaenda kuolewa huku na huyu kaenda kuoa huku. Tofauti na mtu ambaye wamekutana, wamefanya uchafu lakini wamekuja kwa nini? Kuoana. Na sheria ya dini inazungumza. Imam Abu Hanifa Nu'man bin Thabit al-Kufi, mwanachuoni mkubwa katika wanachuoni wa sheria dini ya Kiislamu, anasema hakuna ubaya. Hakuna ubaya wa mwanamume na mwanamke wakikutana wakiwa na mtoto amemzaa kabla ya ndoa, na wao wakawa hakuna shubha ya huyu kuwa na mume wa kumfanya mtoto wao, na mtoto huyo akawa anarithi. Japo hilo wanachuoni wamelikataa wengine, lakini wanachuoni wamelizungumza ili kulinda nini? Kulinda maslahi ya huyu nani? Huyu mtoto. Sasa ndio nakubali kweli ni mzaa nje ya ndoa, lakini babake alinioa. Babake alikuoa vipi sasa? Naam, tuwe nafasi. Swali. Wa salam.
Kuna kisa kimoja mimi nimekisikia kutoka kwa mhusika mwenyewe. Yeye anasema mume wake aliondoka ndani ya mwaka mmoja na nusu, akawa amemwacha na watoto. Baada ya kumaliza huo mwaka mmoja na nusu, akarudi kwenye familia yake.
Mbona sielewa?
Yaani huyu mhusika yeye, yani muolewaji anadai mwanaume aliondoka.
Akamwacha na familia ya watoto.
Mhm.
Yaani katika utafutaji.
Ndio.
Kwa hiyo amekaa kule mwaka na nusu bila mawasiliano ya familia yake.
Mhm.
Alipomaliza mwaka mmoja na nusu akarudi kwenye familia yake.
Mhm.
Kwa hiyo huyu mama akakataa kwamba hawezi tena kuwa naye pamoja ni mpaka wafunge ndoa upya.
Mhm.
Na kweli lile wazo lake au ombi lake likakubalika kwa huyu mwanaume, akatafuta maustadhi,
Wafunga ndoa.
wakaja wakafunga ndoa upya. Kwa hiyo mpaka
Yaani mume na mke wanafunga ndoa tena.
sasa hapa nyuma kuna swali nimeulizwa nikasikia unasema kwamba ndoa hata kama itakaa miaka mingapi haiwezi kufanyaje, kama hajatoa talaka haiwezi kufanyaje, kuvunjika.
Haiwezi kuvunjika.
Ndio maana na mimi nimeona niulize hili swali.
Hilo swali lako zuri. Tatoa mfano. Sheria ya dini inasema hivi, ikiwa mume wako kaondoka, kaenda sehemu kakaa labda miaka 8, 9, sawa? Wewe ukaenda kwa kadhi. Kadhi akaivunja ile ndoa. Sawa? Anaivunja ndoa leo, unaolewa kesho, kesho kutwa mume wako anakuja, utafanyaje? Sheria inakwambia ndoa ni ile ya kwanza. Ndoa ni ile. Na watu wengi sana sisi Waislamu tuna tatizo moja kwamba kujua kwamba mimi nimeshakwenda kwetu na huyu kwa kwao, ikipita miezi 6 na mpaka wengine wanafunga ndoa. Mimi nimeshawahi kufuatwa na dada ambaye kafunga ndoa ya pili wakati ndoa ya kwanza ipo. Umeelewa? Haya, kuna mwingine astaghfirullah, astaghfirullah, kafunga ndoa na mke wa mtu ambaye hajaachwa. Wamekaa mpaka wamepata watoto watatu. Nilichomwambia, nenda kwa mwambie huyo mke wako aende kwa mume wake huyo ampe talaka. Akaenda akapewa talaka. Ameshakaa eda yeye ameshakaa. Basi kafunge ndoa. Ndio nilichofanya mimi. Lakini yule kashafunga ndoa, amefunga ndoa na mke wa mtu. Wana watoto wangapi? Watatu. Sasa mtu asikwambie kwamba kukaa mbali na mume wako ndio kunavunja ndoa. Hapana. Hapana. Hao walikuwa wanafanya mchezo tu. Kuna dada mmoja, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, mume wake alikuwa na mtindo anaandika talaka. Leo nimekupa talaka moja, anampa. Leo ya pili anamtamkia na kuandika ya pili. Leo ya tatu. Alipotoa tatu akasema hizi bwana, wewe sio tena mume wangu. Akamtafuta ustadhi mmoja mtaani. Ustadhi kuja pale akapewa zile talaka akawa anasoma. Moja, mbili, tatu. Bwana, kuanzia leo mimi nazichana, akazichana. Kwa hiyo hamna talaka. Yule mke akagoma. Sasa hiyo talaka kweli ametamka na kuiandika alafu akiichana leo inafutika. Talaka haifutiki. Na talaka hata ukifanyia mchezo. Umekaa labda na mama mkwe. Mama mkwe bwana, mimi akiingia fulani hapa unamtaja mke wako. Akiingia fulani hapa sio mke wangu. Maana ndio kaingia. Talaka si talaka. Haya. Kwa hiyo ukifanyia mchezo talaka ni talaka. Unasema thalathatun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jidd. Ukizifanyia kweli ndio kweli na ukizifanyia mzaha ndio kweli. Mojawapo ni talaka. Umeona? Kwa hiyo hao walikuwa labda walikuwa wanataka watu wale wali. Lakini watu mke atafungaje ndoa mwaka mmoja na nusu? Miaka 10 unakwenda kwa kadhi, kadhi anakuambia huyu mume wako kwanza alikuwa na matatizo gani? Labda alikuwa na pressure, alikuwa anafanya hivi. Tukipiga mahesabu haya inawezekana yuko hai. Hapana. Haya. Naamua naandika talaka kwamba naivunja hii ndoa. Anaivunja ndoa mume huyu hapa. Sheria anamwambia huyu hapa ndio mume wake. Na nyinyi msipende hii maandishi, akikutamkia mwanamke talaka, mume talaka ni talaka. Umesikia? Fulani fulani wewe sio mke wangu. Hata kiutani. Ile anasema tarehe 1 mwezi wa 4, sio wajinga. Mtu anampigia simu, wewe fulani fulani wewe sio mke wangu bwana. Moja. Akawa anahesabu mbili. Wewe sio mke wangu. Tatu. Akaenda mpaka kwa kazi. Akanipigia simu. Alipoulizwa ni kweli nimepiga simu, na umwambia basi katalaka.
Sasa talaka sio kitu cha kufanyia mchezo. Unaona? Ikiwa kumfananisha mkeo na mtu ambaye ni haramu kwako wewe kumuoa katika sheria ya dini ni matatizo. Labda mimi mfano na dada yangu anaitwa Khadija. Nikamwambia mke wangu, wewe ningekupiga lakini nakuona kama Khadija. Sheria inakamata yale maneno. Na talaka ni maneno. Nipe talaka yangu na kama sio mke wangu. Sasa unataka nini? Wengi sana kati yetu sisi humu ndani unajua niandikie ndio niende kawaonyeshe wazazi. Kaisha kutamkia si mke wake, unataka nini sasa? Kwa hiyo ndio masuala, mkitaka talaka kama sio mke wangu ujue ni talaka. Haya, tumechokoza mlango mgumu. Naam. Nimeulizwa hapa. Wanasema sio vizuri. Sio vizuri kumpa ubini mtoto wako, ubini wa mtu ambaye hahusiani naye. Na usema hahusiani naye kwamba hana uhusiano wowote na yeye. Mathalan, umepata mtoto nje ya ndoa, ukaolewa na mume mwingine. Sawa? Huyu anayekuoa huwezi kumpa ubini huyo mtoto kwa sababu sio babake. Sio babake. Ukitaka mpe ubini wa kwenu, kama kuna mjomba wako, kuna nani huku, basi sawa. Usimpe ubini wa, yani kumuonyesha kama unampenda sana mume wako, umpe ubini mtoto wako, hamna. Mtoto anatakiwa aitwe ubini wa baba yake mzazi. Na kama hakosekani baba, basi upande wa mama. Sawa? Naam.
Sheikh, nauliza kwenye upande wa talaka kwamba ni kutamka mara tatu au ni kutamka na kurejea, kutamka na kurejea, alafu mwisho wa siku imetoka, au ni kutamka mara tatu kwa wakati?
Tutamuuliza huyo alitamka mara tatu alikuwa anakusudia nini? Umesikia? Ndio maana katika masuala mengine ya sheria ya dini anaulizwa mtu makusudio. Ulikuwa unaposema talaka ulikuwa unakusudia nini? Akisema na mimi nilikuwa nimekasirika sana, nilikuwa naamua kumtisha. Yaani lazima kumtisha. Hakuna kwenda harusini. Ukienda tu sio mke wangu. Na hiyo harusi anajua ni ndugu yako, sawa? Tunamuuliza hii kusudio kwamba ulikuwa unamkataza asiende, ilikuwa ni kumsisitiza, kumuonyesha yani msisitizo asiende au vipi? Akisema hapana, mimi nilikuwa nimekusudia talaka, inakuwa ni talaka. Kuna talaka muallaqun. Yaani kuna kichekesho kimoja. Kuna mwanamke mmoja alikuwa amepanda juu ya mti. Akaambiwa na mume wake, ukishuka sio mke wangu. Sawa? Na ukiendelea kupanda sio mke wangu. Akafanyaje? Akaruka. Akafanya nini? Akaruka. Sasa bana, ukienda kwa Jamila sio mke wangu. Wewe ukaenda kwa Fatuma. Siwafundishi kwa sababu wengine akasema shehe ndo katufundisha. Ukilifanya likakukamata usije kwangu. Kuna ndoa, kuna talaka imetundikwa. Yaani akamwambia ukifanya kitu fulani sio mke wangu. Na kweli ukifanya hicho alichokukataza sio mke wake. Ni talaka. Na hiyo kusema nimekuacha talaka moja. Nimekuacha fulani sio mke wangu. Nimekuacha, anarudia sio mke wangu mara tatu. Tutamuuliza. Hizi tunajua talaka ni at-talaqu marratan, inatoka moja, baada ya moja inakuja mbili. Ulikuwa unakusudia nini? Mimi zote nimekusudia talaka. Nimekusudia? Ndio maana wakati wa Sayyidina wa sababu wanachuoni wamegongana kwamba talaka tatu ni moja, na wengine wanasema talaka tatu ni tatu. Sasa ukija ukikaa na watu kuwasikiliza, unasikia kama bado wanapendana na mapenzi, basi hao wanaambia hii talaka inakuwa, lakini hamna, mimi sitaki sirudi, naambia we nenda, au naambia tatu waachane tu moja kwa moja, hakuna kurudi. Lakini mlango mmoja mgumu sana talaka. Na haipendezi kwa mke akikosewa na mume wake kila kitu anadai talaka. Hapana. Usidai talaka. Naam, kuna swali?
Basi tumalizie swali.
La mwisho.
Naam. Asalamu.
Kama tunavyofahamu kwenye dini yetu tunapata mafunzo ya Mtume wetu Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ningependa kufahamu kwenye hili swala la talaka, Mtume wetu alishawahi kutoa talaka katika kwa wale wake zake wale, labda kuna mmoja alishawahi kumpa?
Talaka. Kwa maarifa nilionayo mimi mpaka sasa hivi sijakutana na jambo kama mtume alitoa talaka kumpa wake zake. Lakini wake zake na mtume nao walimuendesha mtume. Walimuendesha. Na kusema walimuendesha ni kweli. Mpaka aliwapa khiari. Unajua maana khiari? Alisema hivi, yani saa nabii, enyi wake wa mtume. Sio? Enyi wake wa in kuntunna turidna alhayata dunya wa zinata, ikiwa mlikuwa mnataka dunia na mapambo ya dunia, fata amewaita wake zake, anawaambia mtume, ameambiwa na Mwenyezi Mungu awaambie, ikiwa nyinyi mnataka dunia na mapambo yake, njooni tuwape talaka. Wafanye nini? Muende mkatafute mapambo ya dunia. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wa dar al-akhirah, na ikiwa mnamtaka Mwenyezi Mungu na mtume wake na pepo, fa inna Allah a'adda lilmuhsinati minkunna ajran adhim, Mwenyezi Mungu kawaandalia wanawake kama nyinyi malipo mema. Kwa hiyo amueni. Aliwaambia hivyo mtume. Wakasema sote tunakuchagua Mwenyezi, tunamchagua Mwenyezi Mungu na tunakuchagua wewe na tunachagua nini? Pepo. Sasa wewe ulishamwambia hata mume wako hivyo, kama unataka mimi mchague, kama unataka pepo, yani hivyo ikhiari ni katika milango ya mahusiano kati ya mke na kama unaona mimi sifai basi fanya hivi. Lakini mtume alipata mtihani. Inshallah tutapata nafasi ya kuzungumzia hadithul ifki. Hadithul ifki kisa cha Nabii Aisha kutuhumiwa kama akafanya uchafu na sahaba. Mtume alikaa mwezi mzima. Mwezi kamrudisha Aisha nyumbani. Masahaba wanamuona mtume anavyohangaika. Kwa hiyo wanawake sio mchezo. Wanawake sio mchezo. Mmoja wapo akasema hakika wanawake, anasema ni nini anasema? Ni maua mazuri yameumbiwa, tumeumbiwa sisi wanaume ili tupate kunini kuvuta harufu nzuri. Mimi akasema hakika wanawake ni mashaitani na Mwenyezi Mungu atulinde na adhabu za vipindi vya shetani. Kwa hiyo hata wakati wa mtume kapata matatizo na wake zake. Kwani mtume alimpenda nani sana? Kweli alimpenda Aisha. Alimpenda Bi Khadija. Alimpenda Bi Khadija. Mtume anaulizwa na sahaba. Ndio swali moja hata ukimuuliza mke hapa itakuwa tabu. Alikuwa Amr bin al-As. Mimi napenda sana visa vingine hivi. Amr bin al-As sahaba wa mtume. Katika masahaba walisilimu Madina. Na hivi visa ndio ujue mtume alikuwa vipi. Kachaguliwa kuongoza jeshi, aliporudi kutoka vitani kashinda, akaona mimi napenda sana na mtume. Basi akamsubiri mtume, akakaa na masahaba mbele yake, akamuuliza, ya Rasulullah, man ahabbu an-nas ilayka? Ewe mtume, unampenda nani kuliko watu wote? Sasa mtu akusimamisha hapo uulizwe unampenda nani kuliko watu wote, itakuwa tabu. Ndio akasema Aisha. Akasema Aisha. Haya sasa. Katufundisha nini? Anaulizwa na sahaba mbele ya maswahaba, unampenda nani? Akasema wewe ulishaulizwa hata siku moja unampenda nani? Sasa unajua mimi mume wangu anakosea kosea. Ushaanza maneno mengi. Lakini akasema Aisha. Huyo aliposikia Aisha, thumma man, kisha nani? Akasema Abu, anampenda baba yake ambaye nani? Abubakar. Thumma man? Akasema Umar. Yule akasema thumma man, anataka atajwe yeye, sasa hatajwi. Anasema nikanyamaza kuogopa nisio wa mwisho.
Amr al-As anasema. Kwa hiyo Mtume alimpenda sana kabla, yani kabla wake zake wote Mtume akampenda sana Khadija. Khadija ni mwanamke aliyetolewa salamu na Mwenyezi Mungu. Ndio tumalizie swali kidogo. Mke na mume wakishapeana talaka, talaka moja, na hii talaka moja anakaa ida siku ngapi? Ida tohara tatu. Hizi tohara tatu zikiisha kabla ya kurejea, unakuwa si, kwa sababu wengi wanashindwa kuelewa. Na akisema nimekurejea, wewe hata useme ndio, useme hapana, unune, usijibu message, wewe unakuwa umesharejelewa. Ndio sheria hiyo. Ndio sheria. Umeelewa? Lakini sasa ikiwa talaka moja imetoka, imekuja ya pili, imekuja ya tatu, wanaita bainatul kubra. Hii talaka ya tatu hapa, ili kurudiana hawa waweze kuolewa, waweze kuoana, mpaka huyu mke aolewe na mtu mwingine. Aolewe na mtu na waishi maisha ya ndoa, na asitafutwe beberu wa kuazima, taisul mustaar. Mtume anasema Mwenyezi Mungu amemlaani beberu wa kuazima. Beberu wa kuazima ni nani? Yule anayetafutwa kamuoe fulani, mwezi ukimwacha alafu mimi ndo nirudi kuja kuoa. Angalia sheria nini ilivyobana. Laana Allah, Mwenyezi Mungu amemlaani yule anayehalalishia watu na wale wanahalalishiwa. Yaani mume anatoka anamtafuta mwanamume, kamuoe fulani, kampose. Sawa, ishi naye kama mwezi mmoja afu mwache. Yeye anakwenda kule anachukua anamuoa, mwezi mmoja anaacha, alafu anarudia. Sheria dini inasemaje? Wote mmelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Na hawa wakirudiana kabla ya huyu mwanamke kuolewa na mtu mwingine, hakuna ndoa. Sawa? Hakuna ndoa. Sababu kuna wengine tumejutia bado mpaka aolewe na mtu mwingine. Wakae maisha yao, wakishachana basi. Naam. Tumalizie. Wa salam.
Nauliza pale uliposema kwamba kadhi akivunja ile ndoa alafu mume yule wa kwanza akarudi, anatambua, yani kadhi kwanza kaivunja ndoa, alafu mwanamke kaolewa na mtu mwingine, mara baada ya siku mbili karudi, yani ndoa yake inatambulika, ile ya kwanza ndo ndoa yake, kama nimeelewa vibaya. Sasa nauliza, je, hiyo ndoa ya pili itavunjwa tena ama itakuwaje? Na kama je yule mwanaume hataki ivunjwe itakuwaje?
Hataki? Sio kwamba hataki. Tutoe mfano hawa Wakristo. Wakristo wawili wameoana kanisani. Natoa mfano tu. Wakristo wawili wameoana kanisani. Akaja mke akasilimu. Akaja mke kasilimu, kapata mume pale pale akamuoa. Yule bwana kusikia naye baada ya wiki naye akasilimu. Ndoa ipi inatambulika? Sio nauliza. Yaani haya maswali nauliza ipate angalau akili zichangamke. Ndoa ipi inatambulika? Ya kwanza. Kwa sababu huyu kadhi kaivunja hii ndoa kwa kutegemea kwamba huyu mume wake fani kashakufa. Wewe yani hata kama ndio umempenda kuliko mume wako wa kwanza, yani ile kuonekana tu ni basi. Labda aseme na mimi natoa talaka. Umeelewa? Kadhi anaweza kaivunja ndoa, lakini kuivunja ndoa kwa kuegemeza dhana kwamba huyu mume wako kashakufa. Sawa? Yaani kwa miaka hii na labda kaondoka na umwa, inawezekana asiwepo duniani. Basi mimi naivunja, anaivunja ndoa si kwa matatizo yenu, kwa dhana kwamba huyu mume kafanya nini? Kaisha kufa na wewe unatakiwa kuolewa. Sasa kesho ndoa inafungwa, mume wako kaja, utasemaje? Pale pale. Yaani nakwambia ndoa ni ile ya kwanza. Kuna kitu kimoja nilikuwa nataka niwachekeshe kidogo tumalizie. Nilikuwa nazungumzia swala la swala. Nitawauliza swali nyinyi hapo mtanijibu. Uko nyumbani na mume wako. Uko nyumbani na mume wako anaswali sunna. Na wewe unataka kutoka uende sehemu fulani. Na kuna kitu wewe unacho, unajua akimaliza kuswali atakitafuta. Je, unaweza kufanya njia gani kumfahamisha? Sasa badala ya kujibu unaanza minong'ono. Eh? Mimi nataka useme unafanya kitu gani? Usiweke karibu yake.
Kama ni cha lazima sana shekhe, na ile ni sunna, namsemesha.
Unasikia? Umesikia? Kumsemesha mtu aliyeko katika swala kwa haja ambayo ni ya dharura hakuna ubaya. Sio kwanza na maneno ya utani. Unajua mke wangu mimi nakupenda sana mume wangu, wewe sema tu. Kitu fulani nimekiacha chini ya mto, ondoka. Hiyo ndio elimu. Unajua elimu wanachuoni wanapo hii masuala ya simu wengine wanatumia vibaya, lakini kuna fatwa za wanachuoni wanazungumza kwamba hakuna ubaya mtu kumwambia mtu anayeswali ikiwa kuna haja ya kufanya hivi. Sio? Zile fedha nimeziweka pale unapoweka siku zote. Na wewe katika swala usiitikie sasa kufanya hivi kama umesikia. Unaona? Dada yetu kazungumza vizuri, ikiwa haja ipo na hakuna sasa hapo lazima useme. Umeelewa? Hiyo ndio katika masuala mengine ya kiibada ambayo watu wanakuwa wanayo. Mfano wa Mtume alikuwa akiswali, akija mtoto akiweka mgongoni basi anarefusha nini? Sijda. Sasa wewe mtoto akija akakaa hata mbele tu, kuna swala kwanza anaweza akapigwa, au Mtume alikuwa anambeba mtoto katika swala. Anambeba, anasoma, anakunaye akitaka anasujudu anamweka pembeni anasujudu. Ni vitu ambavyo wanatakiwa kina mama mnavifahamisha nyumbani. Basi dada yetu, naona tumefika mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala tujalia kongamano letu kufikia mwisho salama, na pia tunawashukuru mashaikh wetu wote na walioandamana nao. Halikadhalika mimi kama mwenyeji ninawashukuru nyote kwa kuhudhuria hapa. Basi Allah awafanyie wepesi kwa haya yote tuliyoyasikia hapa, na wale wanaorudi majumbani basi warudi salama.
Amin. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.